Kwani kuna nini?
Kwani umenisaliti?
Nimefanya nini bwana?
Hello? Hello? Niko njiani. Nitakupigia baadaye. Ah ah. Yeah. Nitakupigia baadaye. Ah.
Huyo nani unaongea naye? Nani huyo? Yaani tena nasikia sauti ya mdada kabisa hapo, unamwambia utamcheki baadaye. Ni nani huyo unaongea naye?
Sasa Anita, yaani kila siku nataka tuongee yale yale. Huyu si Josephina? Wewe umfahamu Josephina?
Yaani Josephina kila siku Josephina Josephina. Kwa bado unaongea naye huyo mtu? Kwa nini unaongea naye? Mtukane basi, mpigie simu mtukane. Mimi sitaki kuongea naye bwana. Yaani mimi nipo serious unacheka. Unajua nimekasirika eh? Yaani unaongea na mdada tena mbele yangu. Nitakupigia baadaye, nitakupigia baadaye. Sasa baadaye ya nini? Si mshaachana? Au yeye hajui maana ya kuachwa? Mpigie hapo mtukane, maliza umblock namba yake. Sitaki mimi ongee naye tena.
Swala la kumblock linawezekana, lakini swala la kumtukana sio zuri. Kwa sababu gani? Unajua unapoongelea mapenzi ni hisia ya mtu. So kwa mfano hivi Ashumu, wewe ulikuwa unanipenda mimi au unavyonipenda mimi, then nianze kukutukana inakuwa njema?
Sawa, lakini mshaachana, mshaachana yule tayari. Sio kama mimi sasa hivi hapa. Mshaachana, bado anakupigia, anakupigia nini?
Sikia nikwambie.
Josephina, Josephina, mpaka nimechoka bwana.
Sikia nikwambie, sikia nikwambie. Hapa tunafaidisha watu tu hapa. Unajua tuko njiani alafu unaongea mada kama hizi hapa. Alafu masuala ya watu mlikuwa mmeachana mnatukanana. Na I think the old syllabus, mambo ya zamani sana. Sasa mnamtukana hivi weje? You see, so okay, na mblock mbele yako. Josephina. Hivi nimekuambia mara ngapi swala la kunipigia mimi simu? How many did I tell you? Shida ni nini? Nimekuambia kabisa kwamba usinipigie simu, don't call me. Na unajua kabisa tumeachana. Ah, it's okay. Sasa mimi niko na Anita. I'm enjoying Josephina. Msababishi nani? Nani msababishi? Ingekuwa umesettle umetulia mamangu, si ningeendelea na wewe, lakini you were unsettled, that's why. Yeah, nampenda Anita. So From now onward, usinipigie simu. I don't want your call. Sitaki unipigie. Tusitishiane. Josephine, usinitishe. Mimi maswala ya kunitishia na mimi kwanza nimechoka kutishiwa na wewe. Hayo maswali yako, maswala yako sio ya kusema sio mambo ya uchawi uchawi wako utajua wako wewe. Alafu wachawi wako kama hivyo. Alafu mimi sirogeki unajua. Wewe vipi wewe kama hujaaga kwenu si ni wewe? Josephine, hata Mungu anaona mimi nilikupenda sana, lakini but the causative of what's happened is you. That is. Mimi nadhani ujumbe umesha kufikia. Kitu kikubwa zaidi cha kuzingatia ni kwamba stop calling me. Usinitishe bwana. Huwezi kaniloga. Okay, si okay.
Sikia sasa.
Ehe, niambie.
Mimi mwanamke nimemuelewa.
Yaani sijakuelewa. Yaani vipi?
Wewe hujaelewa nini? Nakwambia mwanamke nimemuelewa.
Yaani umemuelewa kivipi?
Nimempenda.
He? Wewe. Yaani from nowhere mwanamke umjui akujui unamuelewa inakuwaje?
Sikiliza.
Ehe.
Wewe unanifanyia mpango za kwa mwanamke.
He? Yaani ni kitu ambacho mimi siwezi nikakifanya. Yaani kwa unataka mimi nikusaidieje labda kwa mfano?
Unisaidiaje?
Eh, alafu sikiza yule mwanamke yule. Yule rafiki yangu ana boyfriend wake na anampenda. Alafu nataka mimi eti sijui nikuunganishie, sijui nifanyaje, siwezi kufanya kitu. Uko serious?
Achana na mtu wake, mimi nachotaka mimi nimekwambiaje?
Umeanza lini hizo tabia lakini eh?
Ndio bado tunakazana vitu vidogo kama hivi hapa.
Yeah, wewe kwa ni simple thing lakini kwa mimi siwezi nikafanya, yaani siwezi nikafanya kitu kama hicho.
Hebu subiri kwanza. Kwa nini hauwezi kufanya hivyo?
Yeah, niambie. He? Kwa sababu yule pale ana mtu wake. Na wanapendana, kwani walimu mapenzi ya watu? Kwa nini uingilie kati?
Kwa hiyo mimi sio mtu.
Oh, please, baby, please, nakuheshimu. Unajua hilo. Kwa tusaidiane muda. Nasi hamna kingine cha kunisaidia.
Kwa hiyo ndio umeamua kabisa kwenye kazi au sio?
Yeah. Baby. Hebu tuondoke, muda ushaenda. Unajua bitrai. Ah, tuondoke. Okay, poa, twende. Okay.
Mimi hata mtu aje na bomu lake alipue ndani yake hivi. Mimi sikimbii na kuokoa mke wangu.
Ah, unasema tu. Unakuwa kwanza wewe mbio kule. Kaona kutafuta.
Kuna kipindi yale mabomu yaliyolipuka Gongo la Mboto. Si watu akachukua paka, mimi nachukua mke wangu nakimbia naye shoa.
Wewe nitie moyo tu hapa.
Sorry. Hello? Nani? Josephine, si ni kwamba usinipigie? Ndio maana kubadilisha namba, kutumia namba nyingine, si ndivyo? Josephina, sitaki unipigie, niko maeneo amazing, nime Relax na mke wangu ananipigia pigia. I don't like that. Na tusitishiane kwenye maisha, Josephina. Kuna vitu nilikuwa siviruhusu sasa. Naweza nikampa mke wangu akutukane kweli kweli, akuchambe. Mke wangu mimi simpendi bana. Sikupendi Josephina.
Kwani nini? Si upendi wewe Josephina wewe vipi? Upendi tulia bwana. Ah. Josephina. Sio mpani, mpani.
Ah ah. Natoa na betri kabisa ili ajue kwamba watu hatutaki kupigiwa.
Watatoa.
I hate you. I hate.
Mwakija.
Hey.
Turudie baadaye jana huko tutaendelea baadaye.
Amna, tusirudie. Niko na mke wangu bana Josephina hapa.
Ah, naomba
Nani? Niko na mke wangu. Samahani.
niende.
Anapenda mchepuko.
I'm with my wife here. I'm enjoying.
Za siku nyingi.
Poa.
Anita haonekani hadi tokea siku ile moja pale nyumbani. Sijapatika tena kukuona.
Mimi mbona nipo tu. Mimi nipo mbona, nipo sana.
Sasa bwana, mimi nimekuja nimekutafuta sana. Nimekutafuta sana.
Mimi nipo.
Kuna swala langu nataka tuongee.
Swala gani?
Mimi tokea kipindi kile umekuja pale nyumbani, kiukweli nilivutiwa sana na wewe. Yaani nilitokea sana kukupenda Anita. Lengo langu ni kwamba nataka tuwe katika mahusiano mimi na wewe.
Kwa hiyo umenitia hilo. Yaani mimi nikwambie tu kweli, mimi nipo kwenye mahusiano na mtu mwingine na nampenda sana. Yaani siwezi kumwacha kwa ajili yako, unasikia? Siwezi kumchiti, nampenda sana bwana wangu. Kwa kama ni hivyo inabidi utafute mtu mwingine, sawa? Kwa siwezi nikamchiti.
Sawa.
Kiukweli.
Sawa, mimi sijakataa. Najua tu uko na mtu wako sawa, lakini sasa mimi mwenyewe pia nimekupenda, nitafanyaje sasa?
Chuse, hilo swala haliwezekani. Ndio hivyo yani, inabidi tu ufanye hivyo. Kama ndio linitia hilo, labda kama una kingine, lakini kama ni hilo haliwezekani, sawa? Bye. Nini ugonjwa jamani? Sasa ndo nini hiki? Hii itaendelea mpaka lini jamani? Hospitali zote, dawa zote tumetumia, lakini wapi? Tatizo kila siku linaongezeka. Mwakija wangu utapona, lakini usijali, sawa? Sijui tufanyeje hapo jamani. Yule daktari, tumieni dawa, tumieni hizi dawa, kimaliza atapona. Katumia lakini wapi? Sasa nini alikuwa anamaanisha bwana? Ah! Au inabidi tuende kwa mganga. Kuna mganga fulani hivi niliwahi kusimuliwa na rafiki yangu mmoja ili kumsaidia. Inabidi tumpeleke kwa mganga, maana naona hospitali hazitusaidii kitu. Yaani mganga, yani kama nilivyokuambia, yani nimezunguka hospitali zote tumeenda, wanaangalia lakini tatizo yani wanatupa dawa, katumia dawa nyingi lakini hata haponi. Yaani hali yake ndio hivi hivi kila siku yani. Mimi hadi nashindwa hata twende wapi. Ndio maana tumekuja kwako, tunaomba tusaidie.
Sawa. Mume wako ana matatizo makubwa sana sana.
Tusaidie mganga, hatuna kimbilio jingine. Naomba tusaidie.
Swala kubwa, mume wako amerogwa.
Tusaidie sasa tufanyeje? Pole. Pole, utapona.
Na aliyemloga
Ni mwanamke.
Anapenda utanashati wake, anapenda jinsi alivyo, anampenda haswa. Nataka niwasaidie,
Tusaidie mganga.
nataka niwasaidie,
Tusaidie.
nataka niwasaidie.
Tusaidie mganga.
Ipatikane shilingi, ipatikane shilingi ya kale, shilingi ya Kiarabu kutoka mwaka 1980 mpaka mwaka 1990. Shilingi hiyo ndiyo ambayo itamponya. Hakuna, hakuna. Tafuta shilingi, shilingi ya Kiarabu, shilingi ya Kiarabu, shilingi ya Kiarabu ipatikane, mume wako anapona. Na unapoipata shilingi,
Ndio.
itembeze ndani ya mwili wa mume wako, itembeze shilingi, itembeze shilingi ndani ya mwili, itembeze shilingi, itembeze mwili mzima, kuanzia usawa wa utosi, itembeze mwili mzima, itembeze mwili mzima, ili kuondoa huo ulozi ambao huyo mwanamke amemtupia. Hilo linaitwa ni jini,
Mungu wangu. Tafanya nini sasa?
la sivyo utampoteza, atapotea.
Ehe, Chuse umeniita, nimekuja.
Mimi kuita hapa nikuita kwa sababu najua mume wako anaumwa, si ndio? Ana shida. Lakini kwa ninavyojua mimi inahitajika shilingi ndio iweze kumsaidia afanyeje? Apone. Si?
Wewe umejuaje? Hicho kitu.
Wewe masuala ya kujuaje, si nimejuaje, si imekuaje, achana nayo. Turudi kwenye mada. Tunamsaidiaje mgonjwa? Basi.
Ya, ni kweli shilingi inahitajika, lakini mimi ninachoshangaa ni kwamba wewe umejuaje kama shilingi inahitajika?
Twende kwenye point. Mume wako anaumwa na hiyo shilingi mimi ninayo.
Basi sawa, kama umesema unayo, si unaweza ukanisaidia pia. Nisaidie basi ili apone.
Na sijakataa kukusaidia. Mimi kusaidia na kusaidia.
Basi sawa, nisaidie basi hiyo shilingi.
Sawa, mimi nitakusaidia, lakini je, wewe utanisaidia mimi au wewe utanilipa nini? Au mimi kukutendea wema wangu akupa shilingi, mimi nitapata faida gani?
Mimi nitakupa hela yoyote ambayo utahitaji. Naomba hiyo shilingi afu nitakugaia hela yoyote kweli.
Kuhusu swala la hela ya ndoa shaka, hela mimi ninayo, nilikuwa nayo inanitosha. Sitaki hela yako, sitaki nini wala nini. Mimi ninachokitaka, turudi kwenye jambo langu. Hii haitakuwa mara ya kwanza au mara ya pili. Ni zaidi ya mara mbili. Mimi nakwambia hili swala. Anita, mimi nakupenda.
Kwa hiyo Chuse kunisaidia ni mpaka tena unarudisha hilo swala lako la kila siku. Lakini na mimi nishakwambia ukweli. Mimi nakwambia nakupa hela yoyote, hilo swala tena una kwa nini kuliongelea huu muda na wakati nimeshasema utanisaidia jamani?
Sasa mama, mimi sitaki hela. Mimi nakutaka wewe.
Yaani Chuse kama kunisaidia ni mpaka mimi nikukubali wewe basi. Kaa nayo hiyo shilingi. Acha tu nitapata sehemu nyingine.
Oh, Jesus. Yaani ufanye mapenzi na Chuse?
Ndio.
Hapana.
Nitakuwa nifanye mapenzi na Chuse.
Kwa nini ufanye mapenzi na Chuse? Kwa nini? Yaani kwa nini?
Kwa sababu nikifanya naye vile ndo bwanangu anapona. Sasa mimi nafanyaje?
Oh. Kwa hiyo it means kwamba Chuse kakwambia ili akupe shilingi ulale naye.
Tatizo sio yeye akasema.
Eh.
Tatizo kwa mganga kule ndio shida ilipoanzia.
Usilale na yule mkaka. Yule mkaka rafiki yangu ni malaya. Yule mkaka ndiye ametembea na wanawake wengi hivi, imagine wewe mwenyewe. Huko kwa wanawake wote, yani pale chuo pale. Sidhani kama kuna mrembo wote ambaye simjua Chuse. Sidhani. Kaka ni malaya yule. Achana naye tu kwa kweli. Yaani mimi sikushauri. Tafuta tu njia nyingine, lakini sio kulala na Chuse hapana kwa kweli. Yaani sikushauri hicho kitu.
Tatizo sio rafiki yangu. Tatizo nikiacha kufanya hivyo, mwanangu atakufa.
Asa cha kufanya rafiki yangu, nenda kwa ule mganga mwambie hivi, mimi hiyo shilingi nimekosa. Na mimi yule mkaka siwezi kulala naye. Mwelezee tu situation, mwambie tu akupe dawa nyingine, lakini sio kulala naye.
Naye rafiki yangu utakuwa umejipotezea.
Tatizo sio hilo rafiki yangu.
Yule mkaka malaya rafiki yangu, wewe nielewe tu, mimi namjua Chuse.
Sawa, nisikilize.
Nimemjua tangu mara ya kwanza.
Unajua nini? Tatizo sio hilo. Tatizo hata bwanangu mwenyewe ameniruhusu nifanye hivyo.
Bwanako amekuruhusu kwa sababu hamjui Chuse. Labda najua yeye ni mstaarabu, lakini in reality rafiki yangu Chuse ana ustaarabu wote. Tena bwana, hata umeanza kuniambia kabla hujaenda kuchukua maamuzi, kwa maana ungepotea.
Halo. Sasa kuhusu ule mpango ambao tumeongea wananilio wa shilingi. Nilikuwa nahitaji unipatie ile shilingi ili mimi nikae naye. Alafu nitakapokuja kuongea na yule mwanamke akiendelea kusumbua, nimuonyeshe yani ile amini kwamba ninayo mimi. Mganga yani.
Kufanya mimi hivi? Umekuwaje siku hizi lakini eh? Umekuwa nini tu? Sasa ukamsaidia mtu mpaka umfanyie kitu.
Hebu sikiliza, sikiliza.
Hivi huwezi ukamfanyia mtu mpaka labda akupe kitu eh? Unatenda hisani kweli kwa kutegemea kitu fulani? Chuse, why?
Hebu sikiliza. Una nini? Una nini?
Huwezi ukamsaidia mtu mpaka umpe sharti eh? Chuse!
Unalalamika nini sasa?
Sasa kumwambia nitafanya ile mapenzi afu ndo umeamua kufanya hivi sasa. Wewe umeamua kufanya hivi.
Unapiga kelele kama nani?
Mimi naambia kwa nini umwambia Anita afanye mapenzi na wewe alafu ndo umsaidie? Ni nini?
Hapa ni kwa mechi siku hizi.
Chuse, mimi naumia.
Sasa kinachokufokesha ni nini sasa?
Nakupenda Chuse, nakupenda ndio maana nakwambia namna kama mambo kama. Chuse, kwa nini unanifanyia hivi lakini?
Basi basi.
Unafanyaje mambo kama hayo? Huwezi ukamsaidia mtu mpaka kupa kitu. Okay, fine. Let me go.
Hello. Anita. Nakusikiliza mama. Eh? Umekubali? Sasa mambo si ndo hayo sasa, muda wote ulikuwa unanilio nini sasa? Yaani kwa hiyo unakuja lini sasa hapa nyumbani?
Yaani najisikia yani nashinda hata kusimulia. Yaani siamini. Sasa nilikuwa umepona.
Oh.
Umepona. Nimetala kwanza. Kome. Hatimaye kapona. Kuna picha yako moja nimeiona nzuri.
Picha gani?
Hip. Kuna picha hii hapa. Nataka nikuoneshe. Picha nzuri. Wanaipenda mwenyewe.
Ah, Anita huyo. Au sio?
Eh.
Eh. Nikuzoom kwanza.
Mambo yako haya. Kwa kuangalia hivyo ukaona haitoshi mpaka usome.
Mbosso anakwambiaje? Kisura cha upole kama mama ndio hicho sasa. Asante sana, Mungu anajua kuumba mashallah.
Anajua hiyo vipi? Kwa kawaida bwana.
Mungu anipe nini mimi?
Ah, kawaida bwana.
Kuna kitu nataka nikuulize kidogo.
Kitu, nauliza tu.
Ila samahani kama hautaniliwa hautakipenda, ila nimeamua tu nikuulize. Ji baby. Mimi na nanilio na Mwakija, unampenda nani?
Sasa baby, uko na mimi hapa. Sasa masuala ya Mwakija yanaingiaje tena? Mimi si niko na wewe. Mimi naomba tukiwa na wewe tusiwe tunamuongelea.
Ah, nini?
Sipendi tumuongelee Mwakija tukiwepo na wewe hapa.
Sawa baby, lakini kwa nini? Samahani, ni swali tu.
Sasa kama ni hivyo ndio hivyo lakini.
Sio tukaendelea na maisha zetu, achana na samahani, achana na.
Lakini siku nyingine usiniulize.
Sasa basi samahani. Ongea sana shida yako.
Niacha.
Nimeota tu. Nimeota ndoto mbaya. Nimeota kuja na kisu nataka kunichoma.
Mimi nikuchome na kisu?
Eh, nimeota nataka kunichoma kisu.
Unajua mtu ukiwa msaliti ni lazima uote mindoto ya ajabu ajabu tu.
Msaliti?
Unalifahamu hilo?
Sawa, naye ametoka wapi? Kwani mimi nakusaliti mume wangu?
Yes, okay. Ile call ya jana niliipokea na alikuwa jamaa alikuwa anaongea. Bado unaendelea naye, si ndio?
Mimi mbona hata tuendelee? Hatuendelee, mimi nisha siku hiyo moja tu sijaenda tena. Wala hata tuendelee naye kabisa.
Kwa nini akupigie? Na wakati tulisema kwamba ni mara moja.
Mume wangu. Ile simu tu sijajua yeye labda anataka nini tena kwangu. Sijaelewa labda. Lakini mimi hamna kitu chochote kinachoendelea. Hamna chochote.
Sikia nikwambie. Siku zote kila chenye mwanzo hakikosi kina mwisho. Kama unafanya ni wewe, kama hufanyi ni wewe. Kumbuka kwamba njia ya Mungu siku zote ni fupi.
Mambo. Nimetoka huko kwa rafiki yangu kwa kusoma. Tuna mtihani tunakaribia kwa
Hiyo perfume umeitoa wapi?
Rafiki yangu anauza perfume, ana perfume nyingi nyingi. Kwa hiyo alinipa perfume yake moja, ndio nikawa nimejipulizia alivyokuwa nataka kurudi.
Anita, unataka kunifundisha tabia mbaya hata ambayo sijawahi kufanya, si ndivyo? Unataka niue kwa sasa, si ndivyo? I have full data about you. Najua wapi umetoka na nini umefanya. Hivi shida ni nini? Anita, unataka kunifundisha roho mbaya. Sijawahi kuua, lakini unataka kunifundisha leo hii kuua. Hivi Anita, unataka nifanyeje? Unataka nitembee na boxer mtaani ili ujue kama mimi nakupenda, si ndivyo? Nakupenda sana wewe mwanamke. I love you. Once I speak, I mean. It's okay. Hata kama ulifanya kwa ajili ya kunisave, kunisaidia, but now I'm safe. Mimi niko salama, nimepona. Lakini bado unaendelea tu, unaendelea tu, unaendelea tu. Wanakunogesha, si ndivyo? Unanogeshwa, si ndivyo? Unaona sisi wengine hatujui kunogesha kina Mwakija, si ndivyo? Okay.
Lakini hata kama ndo tunakosana, kwa nini unatumia hizo sigara? Eh? Unajua sigara ni mbaya, eh? Sigara sio nzuri. Sikuelewi siku hizi unapenda kutumia sigara sana, na wakati hizi zina athari kwenye mapafu. Kwa nini lakini? Mwakija mpenzi wangu, naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Mimi sipendi kufanya hivi. Yaani tangu nimekutana na yule mkaka najikuta tunaenda, najikuta tunaenda, sijui kwa nini. Lakini sio kwamba mimi sikupendi. Naomba tu unisamehe mpenzi wangu.
Unanifanyia kama unavyonifanyia mimi au eh? Au ulikuwa unambania bania? Au ni mtashi sana eh? Anakunogesha, si ndivyo?
Sina maana hiyo. Hata sielewi. Sijui tatizo gani.
Yale mambo yako yote unayofanya nini? Umeyafanya umejiachia.
Yaani sijui. Yaani najikuta tu, yani inatokea tu, najikuta tu naenda tu, najikuta tu yani ila mimi nakupenda bado mpenzi wangu.
Kwani unaendelea na yule mtu?
Lakini Mwakija, mimi nilikataa kuanzia mwanzo. Mimi nilikataa kufanya hiki kitu. Ulinilazimisha wewe, wewe ndio chanzo cha haya yote. Ulinilazimisha, mimi sikupenda kabisa kufanya hiki kitu.
Nisamehe.
Nenda kaoge.
Shida nini?
So tuliamua kufanya, si ndivyo?
Kufanya nini? Mbona sikuelewi?
Sasa leo nakuoa wewe. Hebu sogea huku. Sinaongea na wewe.
Hivi mbona sikuelewi? Shida nini?
Wewe mshauri nini mke wangu?
Mke wako kuhusu nini?
Nataka kuolewa, si ndivyo? Kuhusu hiyo. Si ndivyo?
Unafanya nini? Unajaribu kufanya nini?
Wewe unataka nifanye nini? Wewe unaondoka unaenda wapi? Sasa na mimi nakuoa hapa hapa. Usipige kelele.
Hebu niache!
Usipige kelele.
Niache bana. Ah, hivi unachanganyikiwa au?
Naomba utulie. Amechanganyikiwa nani? Naomba utulie hivi.
Hebu niache.
Hakuna kuondoka.
Hebu
Kama ulivyoniharibia mke wangu, na mimi sasa nakuoa wewe. Tunanielewa?
mke wako nimekuharibia mimi ukaniharibia mimi.
Tulia! Naongea unaongea. Takubaka, nitakubaka, nitakubaka. Yaani mimi naongea unaongea. Hivi unachukuliaje? Unachukuliaje kugongewa? Nakubaka. Yaani nakubaka.
What are you talking about?
Wewe si umemshawishi mke wangu.
Nimemshawishi nini?
Yaani mke wangu aenda kutembea na mtu afu kisa ni wewe. Leo nakubaka nakwambia.
Hivi samani, mimi ndo nimemshawishi au wewe ugonjwa wako ndo umemshawishi?
Hujawahi bakwa, leo tabakwa. Hujawahi bakwa, leo tabakwa. Bakwa.
Stop this!
Sina kwambia utulie. Sina kwambia utulie. Umainyongwa.
Kama mke wako amekusaliti ni kwa mapenzi yake yeye mwenyewe kwa aliyoyapata. Sawa, unanisikia? Mimi siwezi nikamshawishi demu wako kwa sababu sio mke wako. Leta mkeo. Mkeo asingekuwa amechukuliwa na mwingine. Wake ndio wanakuwa ni wavumilivu. Mkeo sio mvumilivu. Alafu kitu kingine mimi nitakuwa sina akili au? Mimi siwezi nikamshawishi demu wako akae na mtu ambaye nampenda. Eh? Mimi ni mwendawazimu kiasi gani? Kumbuka mimi demu wako mimi ndio nilimpeleka kwa rafiki yangu. Na sikumpeleka ile akatembee naye, sawa? Mimi siwezi nikaruhusu hiyo swala litokee. Siwezi. Mimi mwenyewe naumia mara 10 ya yule demu. Naumia mara 10 ya unavyoumia kuhusu demu wako, sawa? Eh? Chuse mimi ni chaguo la moyo wangu. Mimi nampenda. Alafu leo unakuja unaniambia mimi nimemshawishi. Mwanamke gani ambaye anataka kumshawishi mtu atembee na mume wake? Eh? Sikiza nikwambie tena, sikiza kwa umakini. Wewe ndio ulimshawishi mkeo hadi akaenda kulala na yule mwanaume na sio mimi. Mimi siwezi nikafanya hilo swala. Kwa jinsi ninavyompenda Chuse. Nimekuwa mtumwa wa penzi lake. Napenda kaka, napenda. Naomba uniache, sawa? Usije ukalifuatilia. Kama wewe umemshawishi mkeo aende akatembea na mtu ambaye mimi nampenda, basi vumilia hivyo hivyo. Sikuwa nataka kupona, umepona sasa. Hivi Chuse, unachokifanya unaona umefanya sahihi? Unachokifanya unaona umefanya sahihi?
Nimekufanya nini?
Kutembea na yule mwanamke. Yule mwanamke si nilimleta mimi hapa. Yule mwanamke si nilimleta mimi hapa. Kwani nilimleta utembee naye Chuse? Nilimleta utembee naye lakini
Mama sikiliza, sikiliza mama. Mapenzi yangu mimi, moyo wangu mimi upo kwa Anita. Mama sikupendi, sikupendi, sikupendi hata kidogo, sikupendi.
Chuse, stop it.
Sasa mimi nampenda yule.
Sikufikiria hivyo. Sikuwahi kufikiria kama Chuse unaweza kufanya kitu kama hicho ulichokifanya.
Ulivyomleta Anita, kama una kumbukumbu vizuri, nilikwambiaje? Nilikwambiaje?
Hata kama kumbuka thamani yangu, Chuse.
Mama, mama.
Kumbuka jinsi gani nakupenda Chuse.
Mama mimi nampenda.
Tumefanya mangapi mimi na wewe leo hiyo onekane mimi sina thamani kwako. Alafu mtu aliyokuja from nowhere unakuwa unampenda kwa mimi. Na sio kumpenda tu, naomba kulala naye.
Wewe kinakuuma nini?
Wewe baby leo kinaniuma nini? Kwa upendo wangu kwako.
Mama mimi nampenda Anita, mama yangu mimi nampenda Anita, Esther mimi sikupendi, sikupendi, sikupata kidogo.
Stop it. Wewe unipendi. Like serious, unipendi mimi.
Yaani wewe ndio kweli sikupendi, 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 sikupendi. Hebu nyanyuka. Nyanyuka basi. Ah. Piga piga magoti nyanyuka, nyanyuka. Nyanyuka simama. Sikiliza, sikiliza.
Okay, fine.
Yaani hata ulie ufanyeje mimi mama sikupendi, mama sikupendi, mimi nampenda Anita. Sikupendi hata kidogo eh.
Inatosha. Inatosha. Mimi si unipendi. Si unipendi. Si unihitaji.
Eh.
Ipo siku utakuja kuona thamani yangu. Mimi naondoka, lakini najua ipo siku utanikumbuka. Na kama sio leo, basi kesho. Mimi leo sioni thamani yangu. Huoni thamani ya upendo wangu. Mimi nimekuwa mtumwa wa pesa yako.
Mama umemaliza?
Okay, fine.
Umemaliza?
Asante. Thank you so much.
Haya, salimia. Salimia.
Nikwambie. Achana na mke wangu. Chusi. Nikwambie achana na mke wangu.
Mke wako wewe ndio uliniruhusu. Na simefanya kwa kukusaidia wewe hapo. Ulinipa kazi. Kazi nimeitekeleza, nimemaliza, kingine nini?
Leo unaongea upumbavu kama wewe. Sikia nikwambie. Chusi. This is last warning. I warn you. Achana na mke wangu. Acha kuongea upumbavu. Sawa?
Ah, mambo umeandika. Tena nilikuwa nakutafuta wewe mdada. Hii. Haya, hatimaye nimekutana na wewe.
Kwani kuna tatizo rafiki yangu?
Wewe kwani unajua kama kuna tatizo? Kwa hiyo ifanye ujue ulichokifanya, unajizima data. Kwa maana uliyafanya mazito na makubwa, hata sijatarajia. Kwa mwanamke kama wewe ambaye nimekuchukulia kama rafiki yangu, unaenda kunifanyia mimi maovu kama yale.
Mambo gani tena ambayo nimefanya mimi?
Kwa hiyo unajua ulichokifanya? Hivi wewe kweli kutembea na Chuse kweli wewe? Si nilikwambia usiende kwa yule mwanaume.
Sawa, uliniambia nisiende kutembea na Chuse, ndio.
Yaani nilikuwa nakutafuta mwanamke kama tochi.
Lakini si unaelewa mimi nilifanya vile kwa sababu ya Mwakija.
Naelewa nini? Si nilikwambia rudi kwa mganga wako wewe mwanamke.
Ndio, na nilikufuata wewe wakati mara kwanza hiyo shida ilipoanza nilikufuata nikakwambia.
Unajisikia wewe?
Lakini wewe uliniambia Chuse ana wanawake wengi. Mimi sikuona shida.
Kama unampenda bwana wako, ungemchukua ukawapeleka huko kwa wainjilisti sijui wa nini hao, akapigiwe Bwana asifiwe. Sio kwenda kwa na mtu ambaye mimi nampenda, sawa?
Mimi nilifanya vile kwa sababu ya mpenzi wangu, nitaka apone. Kwa mimi hao mengine yote sijui ukimwi nini. Mimi kwangu nilikuwa naona sawa tu. Lakini mpenzi wangu apone.
Hivi unajisikia wewe? Unajisikia unachokiongea?
Sijajua hata kama kuna tatizo lingine. Maana kama ni hilo tunahisi nishamaliza.
Kwa hiyo tatizo ulioni.
Yeah.
Ushafanyaje?
Yaani kama ni hilo nishamaliza. Maana mimi boyfriend wangu amepona na tunaishi maisha.
Hivi unajua kumwajishusha brand ndio mwanamke. Yaani unaonekana cheap kwa sababu yaani umeshindwa kuwa na msimamo kutafuta njia nyingine ambayo inaweza kukufanya wewe usiende kulala na mtu mwingine. Esther, ushanifanyia hiyo, yaani sasa umenivua nguo yani.
Mimi sio kufikia hapa. Nimekufanya nguo lakini kwani hukuniambia kuanzia mwanzo Esther? Ungeniambia kwamba Chuse mimi nampenda, mimi nisingeenda. Lakini uniambia ana wanawake wengi. Mimi nikasema it's okay, nipate ukimwi basi, lakini mwakija wangu apone basi. Basi.
Mwakija ndio nini? Mwakija, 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 mwakija. Mwakija ya mabango ya taarifa ya habari au? Au gazeti la asubuhi hilo.
Mwakija wangu nampenda, mwakija wangu ndio maana nilifanya hivi.
Mwakija wangu unampenda, mwakija wangu unampenda mwakija. Ungekuwa unampenda mwakija ungekuwa umebaki huko kwa Chuse.
Sawa basi, kwa sababu unamaanisha kwamba kuna kitu nilikutana nacho nikaona ni kizuri kuliko ambacho sikipati kwa mwakija, basi ndio maana nimeamua kubaki huko huko.
Kuna kitu nilikutana
Sidhani kama hiyo nayo inakuuma.
hivi unakumbuka mimi ndo nimekufanya wewe uonekane, ujulikane na huyo Chuse akujua.
Sasa sijaelewa.
Unajua kwa mimi ndo nimekufanya ufike hali hiyo?
Sawa, wewe ambaye uko cheap sasa unakuja unampenda mtu unashindwa kuniambia, oh mimi nampenda ana watu 200 sijui nini. Kwani ungeniambia mimi ningemwacha tu?
Sio kujiongeza maisha mwanamke kujiongeza, si ungejiongeza, sisi tushashauriana vizuri. Nikajua rafiki yangu hapa kanielewa, akaenda kwa na Chuse. Mbwa dume nimemlea mwenyewe kwa kuwa anakuja kumla mama yake, si ndio hivyo?
It's okay, sawa, kwa Chuse mimi sawa tu.
It's okay, sawa. Kwa Chuse sawa. Sikia. Usipoachana naye kwa heri, utaachana naye kwa shari.
Sijui wewe tu utakavyofanya, naona eh?
Sawa?
Unajiona mwenyewe hapo unajiona mzuri.
Ah, okay. Umemuokoa mume wako asife, utakuja kufa wewe.
Ni sawa, kwani kuna ubaya gani wote? Yaani ni kama mtu amelamba asali, alafu unamwambia kwamba ile asali bwana ni sumu usilambe tena. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani.
Anita, I told you kwamba njia ya mwongo ni fupi siku zote. Kyusa, na mambo mazuri sana ambayo nampatia Anita, eh? Eh? I told you I love you so much. Okay, it's okay, it's okay. Okay. Acha tucheze game. Yeah. Acha tucheze game. Kyuse. Kyuse. Hichi ni nini?
Ni kidonge.
Anita. Hiki ni nini?
Kidonge.
Sio kidonge tu. Hii ni sumu kali. Tuendelee na game yetu. Haya ni maji. Hiki ni kidonge. Vikombe viko vingapi hivi Kyuse? Vitatu. Vitatu. Humu ndani tuko watatu. Okay, kama tuko watatu. Anita na Kyuse. Tutachagua vikombe hapa vya kunywa. Kyuse, njoo chagua kikombe chako. Fanya haraka basi. Fanya haraka. Kunywa. Nenda kakae pale. Anita njoo. Chagua kikombe pale.
I told you that this is a game between you and me. Sijafikiria hata siku moja kuwa mkubwa. Sijai kuwa muuaji. Sina roho mbaya ya uuaji, sina. Anita, siwezi nikaua mimi mama. Anita, nakuuaje wakati nakupenda mama? I cannot do that. Kiusa, sina roho mbaya kiasi hicho kwenye maisha haya. Hii dunia hata ukiwa mwema kiasi gani, lakini dunia inakufundisha kuwa mbaya. Hamna sumu hapa. Nilijua tu hamwezi mkanywa sumu hamwezi. Anita, huwezi ukanywa sumu mama. Oh. Anita, njoo. Njoo haraka. Kaa hapa mama. Relax, kaa. Anita, nikuulize swali. Unahisi huku kuna sumu? Eh? Hamna sumu. Anita, hakuna sumu. Unaweza ukaonja kwa ajili yako. Huwezi mamangu. Nakupenda sana Anita. Kiusa, maisha ni matamu sana. But it's too short. Unaweza kanipa mkono wako. Kiusa. Haya. Mimi napumzika kidogo.
Mwakija. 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 Mwakija.